Kasheshe.
Anakuelekea huyu mpuuzi. Ataniharibia mahusiano yangu.
Nisamehe kama naonekana mdhaifu katika hili. Nahisi nina kitu naweza nikafanya.
Itanichukua muda gani kukaa sawa, Dastela? Naisikia sauti ndani yangu ikiniambia ujinga.
Unaweza kuishi bila Keni.
Bila Loveness EP yangu haitoki. Unajua kuna sehemu nyingi sana zinahitaji pesa.
Chini na chimba, natafuta mzizi yo, najitafutia dawa.
Wewe unataka niongee na Loveness akiwa kama mpenzi wako?
Unamaanisha kishipa, kidude, kidubwana. Yule mama sio mchezo.
Chichi, unafanya nini? Nini unataka kwenda wapi? Yule jamaa yule. Yule jamaa yule. Ndio anayesababisha mimi mahusiano yangu yanaharibika. Malaika nitaki mimi kwa sababu ya yule jamaa.
Enjoy eh?
Okay.
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia.
Enjoy? Okay. Oh.
Haya matukio yote utajionea.
No. Hey, baby. Taratibu, ha? Chochote ni cha kwako unajua.
Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase.
Jamani.
Msiondoke mpaka nijue kinachoendelea.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? Eh? Wewe una shida gani wewe? Wewe tunamsubiri mpaka saa ngapi hapa? Au ndio unataka tuje tuzalilike tu hapa?
Ah, yani afadhali nimekuona Maya. Afadhali nimekuona.
Kelvin, kwema?
Sio kwema kabisa. Maya, nimemuona Malaika ametoka hapa na mwanaume. Sasa unaweza ukaniambia wameelekea wapi?
Kwenye the chase, kwenye the
Please Kelvin, calm down. Najua kwa sasa ni ngumu sana kwako, lakini jaribu kuwa mwelewa basi.
Ah, Maya, wewe ndio utakuwa hujanielewa mimi. Nachokisema hapa ni kwamba Malaika ametoka hapa akiwa na mwanaume. Tena wamekisi na waona. Eh? Si ndio Chichi? Wamekisi, muulize hata Chichi, wamekisi tunawaona. Eh? Sasa mimi nataka wewe uniambie wameelekea wapi, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, utakuwa unajua walipo. Niambie tu walipo.
Hebu naomba unisikilize kwanza. Hazipiti siku bila kuta za nyumba hii kusikia jina lako. Nimekuwa nikikuzungumzia sana. Yaani kwenye stori zetu wewe unakuwa kipaumbele. Yote haya nikizungumzia tu mapenzi ya kweli. Lakini nilikuwa nakuomba Kelvin, kwa sasa kubali tu kwa mapenzi yenu yameshafika mwisho. Alafu wewe sio chaguo lake tena.
Mimi namsubiria hapa hapa Malaika. Chichi, mimi siondoki hapa, namsubiria Malaika. Nataka nije nizungumze na wewe mwanaume wake.
Hivi wewe baba wewe. Hiyo ni akili yako au labda sisi hatuzielewi dalili? Hatuziheshimu dalili ambazo unatuonesha.
Chichi, wewe tangulia nyumbani. Mimi namsubiria hapa hapa Malaika. Nataka nije nizungumze na huyo mwanaume mwenzangu. Nataka nizungumze naye mimi. Namsubiria hapa hapa, siondoki. Bora tuzungumze tu tujue moja hapa.
Afu baby, kuna muda mimi ningekuangalia na kuona mume wangu, lakini kuna muda matendo yako Yananifuta taswira hiyo kabisa. Sijui una mpango gani na haya mahusiano. Sijui unahitaji miaka mingapi kujua kwamba tunahitaji kupiga hatua nyingine.
Baby, hofu ya nini? Eh? Mimi niko hapa na niko na wewe kila siku.
Najua, lakini nahitaji kama ambavyo upo huru kuja nyumbani na mimi niwe huru kuja kwenu. Natamani kama familia yako ijue kwamba una mwanamke na huyo mwanamke ni mimi, au la sivyo natamani kujua kama unanichezea tu.
Baby, ondoa kabisa hiyo dhana ya kufikiri kwamba ni wewe pekee ndiye unayenihitaji zaidi kuliko ninavyokuhitaji. Malaika, moyo wangu umekuridhia. Ni wewe. Ni wewe pekee ninayekuona ujanani na uzeeni. Kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Kula.
Mimi nakwambia wewe unakuwa shahidi mmoja tena mbili. Wewe sio kweli. Mimi wakupigwa mimi? Haki ya Mungu nakuapia, labda sio mimi. Hata wa mji.
Fanya nini hapa?
Angalia, labda sio mimi, sikubali kabisa.
Umefanya nini?
Wewe angalia, unaona?
Ndio ameshamzimisha tu.
Yaani mimi napigwa, wewe mwanangu mmelala, ukaja kufuga midevu.
Wewe unafanya nini mzee?
Watoto ninao.
Wewe mzee, wewe kufanya nini wewe?
Kewe! Kewe mbwa wewe. Mabata wakubwa. Yaani baba anakufa. Alafu na watoto wa kiume.
Wewe mzee, niache sasa.
Mlea.
Wewe fala wewe, huyu mzee kama tuna nini? Sasa mimi najuaje? Wewe mpumbavu ni wewe mzee wewe.
Yuko wapi huyo mbwa? Usiniambie yupo ndani.
Vipi, mbona na bodaboda?
Yaani huwezi amini nina hasira iko hapa. Huyo mbwa kanifanya mimi nimemwambia Raymond aondoke nitabolti kwa sababu ya huyo kenge maji. Yuko ndani, si ndio?
Hayupo ndani, kashaondoka. Kapita babake kaumia vibaya mno. Yaani damu zinamtoka, sijui kafanya nini huko alikotoka. Ah! Yaani Kevin anapitia magumu jamani. Ah!
Afadhali.
Ina maana hauna hata huruma eh?
Ya nini? Mi daktari. Ukiniona naonekana kama daktari. Wangemuua tu.
Namshukuru Mungu hajawakutanisha nyie watu. Mbona una kisirani? Kwani una gubu namna hiyo wewe?
Kwa hiyo mimi nifanya
Malaika, nisikilize.
nini?
Kwani ulikuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Nipishe huko.
Sasa kwa nini yani wewe rafiki gani lakini wewe eti? Eh?
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia, haya matukio Yote utajionea. Kwenye the chess, kwenye the chess, kwenye the chess. Kwenye the chess, kwenye the chess, kwenye the chess.
Kasimu, hili ni eneo la kazi, sio eneo la mchezo hili. Tumeacha familia zetu, tumekuja hapa kuja kujitafutia riziki. Lakini nashangaa mambo mnayoyafanya, mnafanya mambo kitoto kitoto tu.
Saa hizi bosi.
Kevi, hebu njoo. Ehe, bwana wewe. Ndo leo unaingia kazini.
Ah, kulikuwa kuna changamoto.
Kasimu ongea.
Ndio, mimi nilimpa Kevin.
Nini?
Taratibu mzee.
Usijali. Bora kibakuli kimoja.
Mimi niko sawa mzee. Mimi mbona niko sawa? Mimi nishakula bwana.
Kwa ndugu yangu, unatakiwa unipe support.
Niko sawa baba.
Sasa hayo mambo hukupaswa kuyafanya wewe Chichi. Waga ananifanyaga Malaika. Lakini wiki sasa hivi sijamuona akija hapa ndani. Waga anakujaga hapa. Ananitania we kama babu yake. Kelvin anakuwa na amani sana wanapokuwa pamoja. Yuko wapi?
Malaika? Yupo, yupo.
Jamani, tumeshafanya vikao vingi sana hapa ofisini. Na kila siku jamani, wimbo umekuwa ule ule, wimbo umekuwa ule ule. Na hii gereji sio ya kwangu mimi peke yangu, ni ya kwetu sisi sote. Haya, maskini ya Mungu, nimeamua tumenunua vifaa hivi vyote, nimejitahidi. Lakini nyinyi ndio wa kwanza mstari wa mbele Kevin, mmekuwa wa kwanza mstari wa mbele kuturudisha nyuma. Haya, we bwana, tuambie box la spana liko wapi?
Mbona sielewi Kasimu? Box gani la spana ambalo bosi analizungumzia? Eh? Mimi nimekuja na box la spana ambalo huyu Kasimu alinipa toka majuzi. Aliniambia na kimeo mtaani kwetu. Tena alitaka kabisa mimi niende nikamsaidie, sema sikuwa na muda tu. Sasa sijui sasa hivi tunazungumzia kitu gani hapa.
Siku hizi mbili tatu hatukuwa na utulivu kabisa. Sikupata hata muda wa kuongea na Kelvin. Lakini nilikuwa nahitaji kumshauri kitu Kelvin. Unajua Chichi, kwa umri wenu sasa hivi, ikitokea ukapata mwanamke ukampenda na ukaona anafaa kuwa wangu, oa. Nafikiri hili ndio analolikosa Kelvin. Na nilikuwa nataka kumshauri hili. Unajua mwanamke kama Malaika ni binti mzuri sana, tena mwenye upendo. Sasa kwa nini wasioane? Eti ulishawahi kujaribu kumshauri ndugu yako katika hili?
Mimi nilimshauri, nilimwambia. Lakini yeye mwenyewe tena labda yeye mwenyewe labda ndo ashaurike.
Usijichekeshe, sio yeye mwenyewe na wewe pia. Sio unajichekesha chekesha. Fanya maamuzi. Mnaleta tofauti gani kati ya wewe na yeye?
Mzee, shika. Kunywa. Afu sina zile dawa zako zinguchukulia unywe saizi.
Mpaka nimalize uji, dawa za nini sasa?
Nakuona tu.
Safi sana.
Ina maana Kasimu, hilo boksi la spana ulilonipa uliiba ofisini eh?
Haya, amelitoa shambani. Kwa kuwa baba yake anamiliki gereji. Mnataka kujifanya mjui kinachoendelea wakati inaonyesha fika nyinyi wote lenu moja.
Bosi, haki ya Mungu mimi nakuapia. Sijawahi kuiba na wala siwezi kuiba spana mimi.
Alafu Kasimu, mbona unakaa kimya? Kwa nini usimwambie ukweli bosi? Eh? Ina maana Kasimu umedhamiria kabisa kuniingiza kwenye msala wako, si ndio? Mimi nimeiba spana. Mimi nimeiba spana Kasimu. Mimi nimeiba spana Kasimu.
Nyinyi Kevin, msiniletee hizo pigo nyinyi. Msiniletee hizo pigo kabisa. Sasa nyinyi subirini. Mimi nitajua nini cha kuwafanya.
Kasimu, nakwambia haki ya Mungu. Likinikuta lolote lile, yaani lolote baya atakalonitokea, Kasimu unahusika. Na sitakuacha hivi hivi mwanangu, nakwambia tutamalizana vibaya. Sasa mimi
Shika.
Boss samahani, mimi sijaelewa hela nini.
Naomba tusijuane hata kwa salamu. Kwa kazi mlioifanya mpaka sasa hivi haijafikia hata mwezi mmoja.
Ila mwanangu wewe.
Nyie.
Wewe mwanangu, kwani unafanya hivi mwanangu wewe?
Kevin.
Eh?
Mnaniharibia utaratibu wa kazi mnajua. Hii gereji imekuwa mapambano. Hebu mwachie mwenzio. Anaomba wote mpotea. Tokeni!
Mwanangu hatujamaliza. Wewe hatujamaliza.
Hivi nyie vipi nyinyi? Yaani tunaleta watu waje kufanya kazi wanakuja kuweka sehemu ya mapambano hii. Hapa ni sehemu ya mapambano, nisione hata kwa salamu nyinyi. Nendeni mkalime michicha huko.
Shoga yangu peponi una maua yako. Na hapa unavyoniona, naondoka zangu, sitaki hata kuanzisha story. Maana nikienda huko ndani nitamkuta Mama Cheri kauvuta mdomo huo, na hivi nimeondoka bila kumwaga. Balaa tupu.
Haya bwana kipenzi, wala hata hamna shida. Ila mi niseme tu asante, umenipa kampani ya kutosha sana siku ya leo. Umefanya siku yangu imekuwa nzuri. Nimeenjoy baby. Umsalimie mamangu, sishuki hata ku.
Usijali. Nini?
Huyu kaka kama namjua. Yes, ndo mwenyewe. Hey kaka, sorry.
Mambo Kelvin.
Poa Cheri.
Kumbe mnafahamiana?
Hapa mgeni wewe tu shoga yangu.
Okay. Naitwa Loveness.
Naitwa Kelvin. Kama ulivyosikia kutoka kwa Cheri. Lakini pia sura yako kama sio ngeni, sijui nilishai kukuona wapi.
Kumbe ni msahaulifu hivyo. Okay, ulinisaidiaga kunirekebishia gari. By the way, ulikuwa late sana. Hukutaka hata kupokea senti yangu. Nadhani leo utapokea.
Loveness. Namaanisha acha tu. Acha ni ubinadamu, yani ni msaada kama anavyoweza kumsaidia mtu mwingine, haina haja ya kunilipa. By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Oh, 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 oh. Samaki.
Nyamaza baba. Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu Kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.
J, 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 Oh, J, Oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi.